Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri sana. Karibu tena katika ripoti zetu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Yapo mengi ambayo yanaendelea, pamoja na kwamba Simba anaongoza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Zipo vitu vingi sana vya kutazama na kuvichambua kinagaubaga, kwa maana ya kutazama namna ambavyo ushindani unavyozidi kuongezeka siku baada ya siku. Sasa hivi msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kusema la ukweli, uko very very tight, na this week tulikuwa na weekend ambayo ilikuwa na game mbili kabambe. Young Africans walikuwa na mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, ilikuwa ni must win game ili waendelee kukimbizana na klabu ya Simba, na ukawa ukweli ambao Young Africans wakashinda bao 4-0. Simba walikuwa na game tough pale katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora pale, mchezo dhidi ya kikosi cha Tabora United. Tabora ambaye kwa yuko bora sana akikutana na hizi timu bigi bigi kwa maana ya Yanga, Azam, wote alikuwa amekutana nao na kuwafunga. Lakini ikawa ni kazi nyepesi sana kwa mnyama Simba, ambapo aliingia pale na kuchukua zake alama 3 huku akimfunga mabao 3. Mara baada ya mchezo wa hiyo jana, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara upo kama ifuatavyo, ambapo tunaishuhudia Simba wakiwa nafasi ya kwanza, alama zao ni 16. Kumradhi, nafasi ya kwanza alama zao ni 42, 43. Wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 14, wamesare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, wamefunga mabao 34 na kufunga mabao 35. Goal difference ni 29. Young Africans nafasi ya pili, michezo 16 wameshinda 14 na kupoteza michezo miwili, hawana sare hata moja, wakiwa na alama zao 42, michezo hiyo 16 wamefunga mabao 36 na kufungwa mabao 6 kwenye michezo hiyo. Nafasi ya tatu ni Azam FC ambaye kimsingi yeye yupo nafasi ya tatu, michezo 16 kashinda michezo 11, kasare 3 na kupoteza michezo miwili, kafunga mabao 25 huku yeye akifunga mabao 25 na kufunga mabao 8. Ana goal difference ya 17, ana alama zake 36. Nafasi ya nne ni Singida Black Stars ambaye yeye kimsingi anayo michezo 16, ameshinda 10, amesare mitatu na kupoteza mitatu. Kafunga mabao 22 akifunga mabao 11 akiwa na mabao 11 kwenye benki yake. Alama zake ni 33. Mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni timu tatu peke yake ambazo zimeweza kukusanya alama 30 na kuendelea, na hizo ndo zipo kwenye top 4. Lakini timu nyingine ni mbili tu ambazo zimefanikiwa kukusanya alama 20 na kuendelea. Ya kwanza ni Tabora United aliyo kwenye nafasi ya 5, michezo 16 kashinda 7, kasare 4 na kupoteza michezo 5, akiwa na amefunga mabao 24 akiwa amefunga mabao 32. Anadaiwa mabao 8 akiwa na alama zake 20. Kumradhi, yeye amefunga mabao 19, ameshinda, ana michezo 16, ameshinda michezo 7, amesare michezo 4 na kupoteza michezo 5. Amefunga mabao 19, amefunga mabao 22. Anadaiwa mabao 3 akiwa na alama zake 25. Timu ambayo nyingine imefanikiwa kukusanya alama 20 ni Fountain Gate ambaye yeye amecheza michezo 16, ameshinda 6, amesare miwili na kupoteza michezo 8. Amefunga mabao 24 akifunga mabao 32. Anadaiwa mabao 8 kwenye benki yake, ana alama 20. Zilizosalia zote zipo kwenye timu ambazo hazijafikisha alama 20. Mashujaa, JKT Tanzania, KMC pamoja na kikosi cha Dodoma Jiji, wote hawa wana alama 19 19 na wanazidiana mabao ya kufunga tu. Coastal Union ana alama 18, yupo kwenye nafasi 11. Namungo ana alama 17, yupo kwenye nafasi ya 12. Wakati Tanzania Prisons, Pamba pamoja na Kagera Sugar wapo kwenye danger zone, kwa sababu Tanzania Prisons ni alama 14, Pamba alama 12, Kagera Sugar alama 11. Ni timu moja tu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imefanikiwa kupata alama 6 na haijaweza kufikisha hata alama 10 kwenye michezo 16. Wameshinda mchezo mmoja peke yake. Kwanza sijui huo, nataka tuangalie mchezo walishinda dhidi ya nani. Maanake kwenye ligi tangu imeanza hao jamaa wameshinda mchezo mmoja peke yake. Kusema la kweli, hii kwangu mimi nadhani haijawakalia sehemu nzuri. Maanake round ya pili they have to win kila mechi ambayo walicheza. Walishinda mbele ya kikosi cha JKT Tanzania wakiwa nyumbani bao 1-0. Wakasare michezo mitatu na michezo iliyosalia yote wamepoteza 12. Wamefungwa mabao 29, wamefunga mabao 11 wakiwa wanadaiwa michezo mabao 18. Wana alama 6 peke yake. So si sehemu nzuri hapo alipo. Lakini hizo nilikuwa najaribu kukupa namna ambavyo msimamo ulivyokaa. Pamoja na kwamba Young Africans Wako chini kwenye msimamo, wako chini ya Simba, bado kuna data nyingine ambazo zinawabeba. Miongoni mwa data ambayo mpaka sasa inawabeba Young Africans ni hii data ya timu ambazo zimepiga pasi nyingi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Naizungumzia Young Africans ambao mpaka sasa anavyozungumzia nanyi amepiga pasi 6770, wakati ambapo Simba yeye amepiga pasi 6491. Azam FC yeye amepiga pasi 5369. JKT Tanzania amepiga pasi 5176. Ukiangalia ni timu nne tu peke yake ambazo zimeweza kupiga pasi 5000 na kuendelea, na ni timu mbili tu ambazo zimeweza kupiga pasi 6000 na kuendelea, Simba na Yanga, lakini zimeweza kupiga pasi 5000 na kuendelea ni Azam na JKT. Alafu anayefuata hapo ni KMC ambaye amepiga pasi 4659. Kujaribu kuzitazama hizi zote ni timu za Dar es Salaam na ni timu ambazo zinamiliki viwanja vizuri. Ukienda Meja Jenerali Isamuhyo uwanja ni mzuri, uwanja wa KMC ni uwanja mzuri ambao unatumiwa na timu tatu, lakini pia uwanja wa Azam Complex pale Chamazi ni miongoni mwa uwanja bora sana. So ukiona vitu kama hivi inatokea, manake game za nyumbani nyingi ndo zinazowa favor. Although Simba jana alikuwa na numbers nzuri kwenye eneo la upigaji wa pasi. So ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa. Sasa swali linakuja, siri ya ubingwa iko wapi? Kwa sababu mbio zinaendelea. Mchezo unaofuata Yanga atakuwa anacheza na Ken Gold katika uwanja wake wa nyumbani, huku Simba atakuwa anacheza na Fountain Gate ambao kuna baadhi ya wachezaji wameondoka na kuna baadhi ya wachezaji ambao still bado wameendelea kusalia kwenye kikosi hiko. Hapo kwenye nafasi nzuri sana kwa sababu ukiwatazama sasa hivi hao jamaa mara yao ya mwisho kushinda ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 12 waliposhinda mbele ya Coastal Union. Wamepoteza michezo mitatu ya mwisho dhidi ya Azam, dhidi ya Namungo na dhidi ya kikosi cha Young Africans. Na tena kwa Young Africans hapa walifungwa mabao 5-0. So wanaenda kukutana na Simba ambaye ulivyotazama jana the way walivyokuwa wanacheza, unaona kabisa ni timu ambayo imejithatiti, inajua inachokihitaji. Yanga watacheza na Ken Gold ambaye mpaka sasa ameshinda game moja tu, lakini amefanya revolution ya kuingiza wachezaji wengine ambao ni wapya, maybe wanaweza wakaisaidia hiyo timu kuweza kupata ushindi wake wa kwanza mbele ya kikosi cha Young Africans. Ni must win game. Atakayedondosha mchezo sasa hivi atakuwa ametoa opportunity kwa mwingine kukimbilia ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, atakayekubali tu kudondosha mchezo. So Simba mechi zake zote inabidi ashinde pasipo kujali atakutana nani na anacheza vipi. Young Africans as well, lazima kila game yake iwe ni ya kifainali, lazima ashinde game yake. Yeyote yule ambaye atadondosha alama, manaka atakuwa amekubali kwamba afungwe kwa namna moja ama nyingine. Kikubwa zaidi, wacha tuone namna ambavyo hivi vita inavyoendelea, na wewe usiache kutuandikia kwenye jumbe zako fupi, na kila uchambuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara una uhakika kupata hapa. Usisahau kusubscribe and bye bye. Mimi nakushukuru sana, asante.